Langu mchungaji, nasema pia mimi nilikuwa na bwana na tukawa tumewachana kwa miaka mingi, akawa ameenda kwao.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Sasa tulipokuwa tumewachana, sasa katika hii hali ya kufanya huduma, nikawa nimeitwa mahali pengine nikafanya huduma, nikawa nimeombea huyo mama alikuwa amenialika kwake tukafanya huduma, bwanake alikuwa ni mlevi sana.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Sasa tukaomba, nilipokuwa nimeomba katika hiyo, huyo bwana akaokoka na akawacha pombe.
Mm. Mm.
Alipoacha pombe, ndugu yake akawa sasa anasema kwamba anataka nioe mimi na ni mlevi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikawa mwambia mimi unajua ni mtumishi wa Mungu na mimi siwezi kufanya hii hadi nifanye huduma tena nirudi. Sasa yule mtu akawa ananifuata na ananifuata kweli.
Mm. Mm.
Sasa nikawa anasema jamani, hasa kama majaribu. Sasa vile uko unahubiri hata nikasema waweza kuwa unafanya kazi ya Mungu na huna mtu.
Mm. Mm.
Watu watakuwa ukifuatana na wale wengine wa watu wana waume zao, na mimi nafanya huduma na kweli ninafanya huduma.
Mm. Mm.
Sasa nikionekana na bwana wa mtu ama naongea, watu wengine wanasema huyu dada huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa vile pengine mtu ananieleza shida zake tu niombe na yeye, lakini sasa watu ni kama wanasema, yaani kuna question mark, anafanya huduma lakini hana mtu.
Mm. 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 Mm.
Ama mtu nikiona nikitembelewa sana, watu wanasema wananiongea vingine.
Mm.
Sasa nikawa nasema kweli, sasa sijui kama nikikubali itakuwa vipi.
Mm.
Sasa nikawa niko hivyo hivyo, hata sasa nikawa sasa hivi nilikuwa nasikiza mafundisho, nikasema sasa ule bwana hajaokoka, mimi nimeokoka na ni huduma, nafanya kazi ya Mungu. Sijui nikiwa nimekubaliana na yeye, sijui kama atakuwa amenirudisha huduma.
Okay. Mpaka hapo nimekuelewa. Unajua kuna kitu tunaita kitu mtu ambaye ako desperate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama umekutoa mahali hauna shughuli ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sina shughuli ya kufanya. Sasa dada yangu umeniambia unaitwa nani? Ukija uniambie Pastor Jedida tutembee tembee. Nitakwambia bwana acha tutembee tembee. Tuache tupige pige round mabomani huko. Tutarudi kwako. Ni kwamba kwa sababu ya kuogopa wanadamu. Unajua Biblia inasema katika Methali, ukiogopa wanadamu unaingia kwa mtego. Unaona? Ndivyo maandiko yanasema. Sasa unakuta kwamba wewe kwa sababu unaogopa wanadamu, yale mambo unajiamini wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini yale mambo yanazungumzwa nje. Sasa unataka kujifix uwe kama mke wa, upate mke wa mtu, upate mtu. Unataka kupata mtu ili watu wengine uzuie watu wasiseme ili uonekane uliolewa. Hii si kuolewa mami. Hii ya mlevi. Unajua Biblia inasema nuru na giza haviendani mahali. Kwa sababu wewe tayari kutoka umeachana na yule mume, umekaa mpaka siku ya leo. Unaona? Sasa kitu shetani anatafuta, si hatafuti yule mzee, yule mtu, anakutafuta wewe ili siku mkikubaliana wewe ndio utarudi nyuma, si yule mzee. Jamani, mnanielewa? Wewe yeye hana wewe yeye hana shida. Shetani anajua huyu vile anang'ang'ana na kazi ya Mungu, na kwa sababu anaonekana kama kuna mwanya mahali, Kuna mwanya na anahitaji apate mtu ili watu wengine azibe vinywa vya watu. Sasa naweza msongelea huyu mtu pole pole, ni kama nimuunganishe na yeye, lakini lengo la shetani ni wewe uanguke. Maana hata miezi miwili haitaisha.
Kweli mchungaji.
Huyu mtu mkiingiana na ni mlevi, ai, shetani atakuwa anasikia sifa. Shetani na agents wake watakuwa wanaona sifa, tumemtoa huyu, tumemtoa huyu, ako upande wetu. Unaona? Maana Biblia inasema ukiongoza kipofu na wewe ni kipofu, mtafanya nini? Mtatumbukia pamoja. Unaona? Sasa unakuta hata hiyo huduma unafanya itaisha, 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 itaisha. Tena maisha yako mami yatakuwa mafupi, kwa sababu ile shida utaipata kwa huyu mtu hautaamini. Hujawahi kupigwa, utapigwa. Yule mtu wa kwanza yule mliachana zamani, kuna vitu alikuwa hafanyi. Huyu anakuja with full swing, maana anajua umemkubali na wewe ni mtu umeonja kipawa cha mbinguni. Umenielewa? Ngojea. Wewe ngojea, wewe bado ni mdogo, ngojea Mungu. Wewe endelea na kazi ya Mungu. Tutakula harusi huko mbele mbele. Isikusumbue hiyo. Wachana na mlevi apite na shughuli zake, akutane na Yesu aokoke.